Uislamu unasonga mbele kwa kiasi kikubwa. Wakajadiliana tufanye nini ili Uislamu udidimie, ili Uislamu usikue, tufanye kitu gani? Walikubaliana katika rai moja tu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha rai hii katika Qur'ani pale aliposema makafiri kwamba la tasma'u li hadha alquran, wala msisikilize hii Qur'ani, walghaw fihi, na ipuuzieni hii Qur'ani, la'allakum taghlibun, hapo ndo mtaweza kushinda. Aya hii moja naomba itutoshe katika habari hii, kwa sababu kila mmoja amechoka. Tangu asubuhi tuko hapa mpaka sasa hivi bado tuko hapa. Tumechoka, jua kali, lakini kwa mahaba ya Mtume wallahi ukali wa jua tumeweka pembeni, kwa mahaba ya Mtume machovu tumeyaweka pembeni, lakini tutosheke na aya hii ambayo walikubaliana makafiri katika zama za Mtume Muhammad kwamba walghau fihi, ipuuzieni Qur'ani, msiisikilize, la'allakum taghlibuna, ndio mtakuja kuishinda. Hii fikra ndio inafanya kazi katika zama zetu hizi. Sasa hivi muda wa kusoma Qur'ani umekuwa ni mdogo, wanafunzi vyuoni hawakai, wakifikia umri fulani wanatolewa. Hii yote inaingia kwamba walghau fihi, ipuuzeni Qur'ani. Lakini falillahi alhamdu, nuru imani imepambika. Wanafunzi wakubwa wanapatikana, falillahi alhamdu, Allah azidi kuwaweka, na wanafunzi wadogo kwa kiasi wanapatikana, Allah azidi kuwaweka. Lakini wanafunzi wakati na kati wanapatikana, Allah awathibitishe hawa. Tunasema haya kwa kuona uchungu vyuo vinavyokuwa vinaporomoka kila siku, na wanafunzi hawapendi kusoma. Hali kadhalika wazazi nao wanachangia katika suala hili, kunaungana katika fikra ile ile moja ya kwamba walghau fihi la'allakum taghlibuna, ipuuzieni Qur'ani na mtakuja kuishinda. Sasa hivi Qur'ani majumbani haisomwi, hali kadhalika wazazi hawakai na watoto wakawa wanaosomesha Qur'ani, lakini vile vile Qur'ani inapuuzwa hata katika malipo ya mwezi, inakuwa ni mushkili kwa walimu. Lakini tunakwambieni ya kwamba jitahidini katika mwendelezo wenu huu wa kujali Qur'ani, kuwaleta wanafunzi wenu katika vyuo kama hivi, alimradi kwamba manufaa ya dini yaweze kupatikana. Sina mengi ya kuzungumza, nalizungumza hilo moja tu, na ninakuruhusu kusema wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Barakallahu.